Tukimalizia na mpira wa magongo, timu za taifa za wanawake na wanaume za mpira wa magongo zimecheza mchezo wa kirafiki ya kujipima nguvu na kushuhudia timu ya wanaume ikiibuka na ushindi wa magoli 13-1 dhidi ya timu ya wanawake. Mchezo huo ulichezwa katika viwanja vya kikosi maalum cha magereza Ukonga na kushuhudia timu ya wanawake kwa namna moja ama nyingine ikidhibiti timu ya wanaume. Makocha wa timu zote mbili wamezungumzia mchezo huo.
Four midfield. So we also can do
Hapa tuna viungo wanne, kwa hiyo tunaweza fika maeneo yote haya.
this side. Yeah? Because all this, we lose the ball every time.
Maeneo yote haya tumekuwa tukipoteza mpira kila wakati.
Well, what we wanted to try was to play another type of game because we have a very fast team.
Tunachotaka kufanya ni kucheza mchezo wa aina nyingine tofauti na tuliozoea kucheza, kwa sababu tuna timu yenye kasi sana, na ukitumia spidi unahitaji nafasi.
But to use speed, you need the space. And how to create the space. That was basically what we tried to solve. And they did that very well during the match.
Na wachezaji wangu wamefanya vizuri sana kwenye mchezo wa leo, na hiyo tutaweza kutumia tukiwakabili wapinzani wetu.
And that we can also use against other teams. So I'm happy about the result. I think they are at 50% in the execution.
Timu yangu imekamilika kwa asilimia 50 kwenye ugawaji wa mipira, na tukicheza kwenye uwanja mzuri tunaweza tukaongeza asilimia 25 zingine.
But I think when we are on a real pitch, that we will make another 25%. And so the important thing is that evolution is very positive, and that they pick up, that we can build, and that they themselves recognize that they are building.
Kitu kizuri ni kwamba tunaonyesha maendeleo kila siku. Wachezaji wangu wanaendana na yale ninayotaka wao wafanye.
Wakati tunacheza mpira kutafuta nafasi kucheza nyuma, kama inashindikana kucheza mbele, kurudi nyuma kucheza ushirikiano bado ni shida kwa hiyo. Na wakati hatuna mpira kukaa adui, tunasahau adui sana, na goli nyingi tumeipata tu kwa makosa yetu, sio kwa tuseme kwa uchezaji uzuri ya timu nyingine, kwa sababu tunasahau sana adui, maelekezo hawafuati sana. Kweli kiwango kidogo kimeongezeka, lakini bado tuna kazi kubwa cha kufanya kidogo. Ndio kadri tunafanya mazoezi ndivyo kiwango kinaongezeka, lakini tungehitaji zaidi mechi ya kirafiki na wanawake, na hapo hatuna timu nyingine ya wanawake.
Kwa hiyo tunakaa watatu kwa namna hiyo, sawa? Umeelewa? Pendo Eliza, Pendo Eliza, Eliza upande wa kulia, Pendo upande wa kushoto, Vida uko hapa nyuma. Kwa hiyo mnajenga triangle.